Yes bwana, mbele yako ni moja kati ya ndugu ama jamaa ama marafiki ambao miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kunako msiba huu wa Mzee Pembe. Anakwenda kujitambulisha na tuambie vipi ambavyo anamfahamu marehemu Mzee Pembe. Blaza, kwema?
Kwema, niambie ndugu yangu.
Fresh. Kwa majina unaweza kujitambulisha alafu tuambie vile ambavyo unamfahamu Mzee Pembe.
Sasa mimi almaarufu naitwa Bwana Ramadhani au ukipenda mtaa huu maarufu Mchawi. Mimi bwana, kwa kusema kweli, kwa msiba sisi tumepata pigo, vijana wote wa mtaa huu wa Mchelingeni. Tumepigwa pigo la mzee wetu, Mzee Pembe. Alikuwa Mzee Pembe mtu mmoja ni mzuri sana, si mtoto si mkubwa, si wazee, misiba sherehe tupo naye. Ukimpa tu taarifa basi naye kashafika muda huo huo. Kwa kusema kweli sisi tumepata pigo kubwa sana, hasa katika masuala ya mipira, masuala sana usanii mwingi tu, tupo naye sana vizuri Mzee Pembe. Yaani kwa kusema kweli, Mungu amlaze mahali pema. Kwa kusema inauma sana. Tena inauma sana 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 kwa kutokewa na mzee wetu huyu mkubwa sana. Ni mzee mcheshi, ni mzee maarufu. Kwanza mimi ndo mtani wangu sana, tunataniana sana. Muda wote tukikutana ni tunataniana masaa 24. Hata hapa juzi juzi nilipomkuta kapanda kwenye pikipiki, leo liniuma sana. Ila nikamwombea dua Mungu amfanyie wepesi, au apate unafuu au apate uzima kabisa tuwe naye. Na tukikutana kwenye draft huwa tunataniana sana mzee wangu yani. Kwa kweli yani leo inaniuma sana kwa kuondokewa na mzee wetu huyu Mzee Pembe yani.
Mara mwisho Mzee Pembe ulikutana naye wapi? Mlikutana naye lini na kipi ambacho nakumbuka ulizungumza naye hasa?
Mzee Pembe bwana, mimi mara ya mwisho nilikutana naye kama siku wiki moja nyuma mbele, alikuwa kwenye pikipiki anaelekea zake hospitali. Bahati nzuri tulinyoshiana tu mikono, lakini nikajua yule kwa hali aliyokuwa nayo kazidi kunyong'onyea, lakini sikutaka kumtafuta kwa wakati ule. Siku ya pili yake nilija kumtafuta mwanae anaitwa Damu, nikamuuliza kwamba bwana kweli mzee nini anaumwa, ila kikubwa ni kumwombea dua tu Mwenyezi Mungu apate unafuu. Leo hii za ajabu nasikia Mzee Pembe amefanyaje, amefariki. Na kusikia nilikuwa zangu mitaa nyuma hapo Mnalani hapo, natumiwa tu message, kwanza sikuamini kabla ndo nisogea hadi hapa kuja kuhakikisha kweli Mzee Pembe ametutoka. Ila ni kipigo sana kubwa sana mtaani kwetu, maana wazee wenyewe ndo hao, ndo wazee wetu walikuwa karibu yani. Mzee Pembe muda wote ukimhitaji unampata yani. Kwa kweli imetuuma sana ni vijana yani.
Umezungumzia swala la mpira na tunafahamu kwamba Mzee Pembe alikuwa ni msanii wa maigizo. Nataka nifahamu kwamba alikuwa anashiriki vipi Mzee Pembe uigizaji na mpira, unganisha hii.
Mpira kwanza, jambo la kwanza, ana mwanawe anaitwa Adamu. Huyu Adamu ni mchezaji mmoja mzuri sana wa mpira. Huyu Adamu ni mchezaji mmoja sana wa mpira. Kwa hiyo Mzee Pembe japokuwa alikuwa ni msanii wa kuigiza, lakini katika ukimfuata katika masuala ya michango, labda timu yetu inacheza muda wote kutoa mchango kwa kawaida. Tunacheza fainali si kombe la ng'ombe makaburi ya Site. Yeye alikuwepo kipaumbele na kutusupport. Japokuwa alikuwa ni msanii wa kuagiza, lakini kwenye timu yake ya mtaa alikuwa anatusupport vibaya mno yani. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo, kwa yupo nyuma yani.
Pia hasa tunakwenda kumkumbuka Mzee Pembe kwa vile ambavyo alikuwa anawasaidia vijana, kwa vile ambavyo umeishi naye, kwa vile ambavyo kwenye sanaa yake alivyokuwa anafanya kazi. Wewe kama wewe ukitazama pengo hili la Mzee Pembe unahisi vipi ambavyo tunakwenda kumkumbuka hasa?
I say kwa Mzee Pembe tutamkumbuka na mengi. Kama nilivyokuambia, ukarimu wake, ukaribu wake, wote tupo naye kwa pamoja, vijana, watoto, mwana tupo naye vizuri. Na vile vile aliweka changamoto akasema, mimi Mungu amakiniweka nataka mtaani wangu nipate wasanii japokuwa watatu wanne nao waingie katika swala langu wanirithi. Na mimi nilimtumbukiziaga siku moja, naomba basi na mimi unichukue katika hicho kipande. Akaniambia sawa, ngoja nitapokaa sawa tutakuchukua. Kwa hiyo swala nalikumbuka sana usia wake huo yani. Ila naomba Mwenyezi Mungu tutaufanyia kazi. Atapatikana msanii mwingine kama Mzee Pembe Mchelingeni.
Sawa, kwa vile ambavyo taarifa ya msiba ulivyoipata hasa, wewe uliambiwa hasa kifo cha Mzee Pembe chanzo ni nini?
Kwa kusema kweli chanzo sikukifahamu, ila tu mwanae aliniambia kwa hali ya baba sasa hivi sio mzuri, kwa sababu alikuwa akai wiki moja wiki mbili bila kwenda hospitali. Lakini nachohisi moja kwa moja hii ni pressure. Pressure hii naona ndio ilikuwa inamsumbua sana, lakini baadhi ya vitu vingine siwezi kuvifahamu ndani ya kifamilia.
Sawa, neno labda kwa ndugu jamaa na marafiki, watu ambao wanapenda kazi za Mzee Pembe.
Mimi sina zaidi ya neno, ila nachosema tu kila binadamu akumbuke kullu nafsi zaikatul mauti, Kila nafsi itaonja mauti. Leo ikatangulia na sisi tutafata. Kila binadamu ajue ni marehemu mtarajiwa. Kikubwa mno nakumbusha tufanye ibada kwa sana ili kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo Pembe tulikuwa naye kwa kila ucheshi, lakini leo Mungu kaja kamchukua zaidi, kampenda zaidi. Kwa hiyo vijana tunakumbushwa na wazee, na sisi tusimsahau Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kikubwa mno kila mtu alikopo hapa tumuombee dua ndugu yetu akalale salama, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Nashukuru sana kwa muda wako, alafu pole kwa msiba.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Poa.
Mzee wetu Mzee Pembe, mbele yako ni mmoja kati ya majirani ambao ni miongoni mwa wahanga ama watu walioguswa na msiba huu. Nazungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa upande wako. Mamangu, pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante, pole ya wote.
Sawa, kama jirani labda ungeanza kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Stella au Mama Nambali, ni jirani wa karibu sana wa Mzee Pembe.
Kifo cha Mzee Pembe ulikipokea muda gani kuanzia sasa nyuma?
Kifo cha Mzee Pembe tumepata taarifa kama kwenye saa 11 11 hivi. Wakati wanarudi wanatoka na hospitali, wakapita na gari hapa na Mzee Senga, mtoto wake wa kiume ndo akaja kutuita akasema baba kwamba amefariki.
Na taarifa jinsi ambavyo ulikuwa umepewa, kipi ambacho kilikuwa chanzo cha kufariki kwa Mzee Pembe?
Hatujaweza kudadisi sana, lakini tulikuwa tunajua kwamba Mzee Pembe pressure ndio ilikuwa inamsumbua.
Na kwa vile ambavyo umepewa taarifa na ama vile ambavyo ulikuwa unamfahamu Mzee Pembe, alikuwa ni mtu wa design gani hasa kama jirani?
Mzee Pembe ni mtu wa karibu sana. Mzee Pembe, watoto wakubwa, kila mtu atakayemwona Mzee Pembe, Mzee Pembe hanaga shida na mtu. Mzee Pembe ni mcheshi, ni mzee wetu, ni baba yetu, ni jirani yetu, lakini ni kama ni ndugu yetu. Ni mlezi wa watoto wa hapa nyumbani. Ndio.
Wewe mara ya mwisho lini ulikutana na Mzee Pembe na ulizungumza naye nini hasa?
Mzee Pembe kama kawaida yake akipita aachi kumsalimia mtu. Kwa mara mwisho kama wiki mbili zilizopita alipita akatusalimia, akiwaona watoto wa kike, mchumba wangu, mchumba wangu, akajipitia zake, watoto nao wanamcheza, babu babu, akajipitia zake gengeni, akarudi zake nyumbani. Kwa hiyo kama wiki mbili zilizopita tumemuona. Kwa hiyo hata huo msiba wake tufanya kustushwa, kwa sababu kama wiki mbili zilizopita tumemuona, alafu leo unasikia msiba, kwa kweli inasikitisha sana.
Unakumbuka jinsi ambavyo ulikutana naye, kitu gani ambacho ulishawahi kuzungumza naye kabla ya kufariki kwake?
Mzee Pembe yeye akipita, yani ni amani tu, ndio tulioizoea kwake, ndio tumezoea hivyo.
Kipi ambacho unaamini utakwenda kukimiss kwa Mzee Pembe kuhusiana na vile ambavyo umeishi naye kama jirani na kuhusiana na vile ambavyo ulikuwa unaishi kwenye kari yake hasa na hasa?
Mzee Pembe ucheshi wake watoto watamisi sana, kwa sababu wakipita Mzee Pembe, Mzee Pembe, wengine watafuta hadi vimti wanamwigiza akiwa na lungu lake. Kwa hiyo watoto watakuwa wapweke kwa kweli. Kwa hiyo ndio
Unahisi kuna mtu ambaye anakwenda kuziba kweli pengo la Mzee Pembe the way ambavyo alivyokuwa anaigiza?
tunapenda awepo ili azibe pengo la Mzee Pembe, ili aiendeleze sanaa yake. Akitokea hata mtoto wake mmoja au mjukuu akifuata nyendo za babu ni vizuri zaidi kumwenzi.
Mzee Pembe kwani alikuwa na watoto wangapi?
Mzee Pembe ana watoto kama 7 au 8 hivi nahisi. Ndio nao
Na wajukuu wangapi?
wajukuu kama 5 hivi nahisi. Ndio ninaowajua mimi.
Kwenye hao watoto labda wajukuu kuna mtu yote ambaye anafanya sanaa kama ambavyo Mzee Pembe alikuwa anafanya?
Hilo sifahamu kwa maana hizi heka heka za maisha hizi kila mtu anapitia chochoro, kapita huku kapita huku, kwa hiyo sijajua kama yupo mpaka sasa.
Mama, wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao huenda kwa wanafuatilia sanaa za maigizo, huenda kwa wanafuatilia masuala mazima ya utangazaji. Ni mwezi mmoja ama ni wiki kadhaa zimepita, kama sio wiki mbili, tangu tuweze kumpoteza mtangazaji wa Wasafi Dida. Bila shaka ulikuwa unafahamu. Na leo tumempoteza Mzee Pembe. Nataka nifahamu kwa hivi ambavyo vifo vinavyoenda, kitu gani ambacho kinakuingia ama kipi ambacho watu wanatakiwa wajifunze kuhusiana na vifo vya wasanii kama hivi?
Kujifunza tunatakiwa tuwe karibu sana na watu, usibague kwa sababu wewe ni msanii basi ukawa unawanyanyapaa watu. Tumrudie Mungu wetu, kwa maana hali yenyewe ndo kama hiyo sasa. Wiki zilizopita kama wiki ngapi tulikuwepo tumempoteza Dida, na leo tunampoteza Mzee Pembe. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu sana.
Labda neno lako ni lipi labda kwa ndugu, jamaa na marafiki, familia kuhusiana na kifo cha mzee Pembe?
Tumuombee tu mzee Pembe, madamu ameshafika wakati wake, ameondoka, basi tuendelee kumwombea sana. Ndio hivyo.
Nakushukuru sana na pole kwa msiba.
Asante baba, kazi njema.